Na tukifika majumbani mwetu sisi na bwana harusi pia tuwakumbushe wake zetu waweze kuzitekeleza responsibility zote zile ambazo wametakiwa watutekelezee sisi, kwa sababu haya majukumu tumetakiwa tutekelezeane. Si mume tu amtekelezee mke wake wala mke amtekeleze mume, bali ni sote tutekelezeane na
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa amri iliyotoka kwa wazee, imelazimika nisimame mbele yenu na nizungumzie machache katika yale ambayo yamefungamana na hafla hii tukufu, hafla hii yenye baraka. Na pia nimetakiwa nitoe nasaha kwa bwana harusi wetu wa leo. Ikhwatal iman, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni na wao, bimaana tangamaneni na wake zenu kwa wema. Na mimi ningependa nitukue fursa hii nimwambie bwana harusi wetu wa leo, tangamana na mke wako kwa wema. Hakikisha kabla hujakula wewe mke wako ashashiba. Hakikisha kabla hujavaa wewe mke wako tayari ashasitirika. Hakikisha kabla hujapata usingizi wewe, hujapata mahali pa kuweka kichwa chako, hakikisha mke wako tayari yuko katika usingizi wa raha kabisa, umempatia mahali pazuri pa kuweza kumakinika. Hakikisha bwana harusi wetu utafute kila lile jambo ambalo litamtia furaha mke wako, basi uwe ni mwenye kumdhihirishia mara kwa mara, na yale ambayo yatakuwa ni yenye kumkasirisha mke wako, ambayo hayatompa raha mke wako, basi usipende kumdhihirishia katika macho yake. Utakapo kufanya hivyo, utakuwa wewe tayari umeweza kutekeleza responsibility zile ambazo umetakiwa umtekelezee mke wako, lakini pia utakuwa umeitanguliza sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia pale alipokuwa amekwenda kumfanyia ziara, kumtizama Saad bin Abi Waqas alipokuwa ni mgonjwa, Alipokuwa katika maradhi ambayo kwamba yamemthakilisha, Saad bin Abi Waqas akamwambia Mtume, ya Rasulallah, kama unavyoona hali yangu, niko taabani na sijui kama nitaamka katika kitanda kama hiki, huenda nikaifariki dunia, na mimi nimemwacha binti yangu mmoja peke yake ambaye yeye ndiye atakayekurithi mali yangu. Na mimi ya Rasulallah, kama unavyojua ni mtu ambaye nina mali mengi, Mwenyezi Mungu amenibariki. Je, waonaje mali kama haya niyagawanye mafungu matatu, mafungu mawili ni atoe sadaka na fungu moja nimwachie binti yangu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad bin Abi Waqas, usifanye hivyo. Saad bin Abi Waqas akamwambia, basi nigawanye nusu ya mali, nusu ya mali nimwachie binti yangu na nusu ya pili niyatoe fi sabilillah. Mtume amwambia nusu pia, fashatru kathir, nusu ya mali ni nyingi sana. Saad bin Abi Waqas amwambia, basi thuluthi tatu, thuluthi moja niitoe sadaka, mbili ndio nimwachie binti yangu, tofauti na pale mwanzo. Mtume akamwambia sawa, lakini pia thuluthi mbili au thuluthi moja kuitoa na kumwachia binti yako thuluthi mbili, pia hiyo thuluthi moja ni nyingi. Kisha Mtume akamwambia maneno haya, innaka, hakika yako wewe, antadhara, kuwaacha, warathataka, warithi wako au familia yako, aghniyaa, ni matajiri, khairun, ni bora, min antadharahum, kuliko kuwaacha wao, alatan, wananjaa, yatakafafuna nnas, wakawa wanaombaomba watu. Kisha Mtume akamwambia tena maneno haya, wama tunfiqu nafaqatan, na hulishi chakula chochote, tabtaghi biha wajha Allah, ikawa wewe katika kulisha kwako walisha kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta biha, illa utalipwa kwa kule kulisha kwako. Hata luqma, kisha Mtume akasema hata lile tonge, taj'aluha, ambalo utalinyanyua kwenye mkono wako, uwe ni mwenye kuliingiza katika kinywa cha mke wako, taj'aluha fi fiyi mraatika, ukawa utamlisha tonge kama lile mke wako, pia lahesabiwa kuwa ni sadaka. Kwa hivyo uelewe ya kwamba haya majukumu ambayo tumeyaeleza, kumlisha, kumvisha, kumweka mahali pazuri ni majukumu, lakini pia ni sadaka umeitangulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote cha furaha kumfurahisha. Mtume Muhammad aliwaambia maswahaba, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, yale maji ambayo mume atayaweka kwa mke wake kwa ajili ya kutarajia mtoto ni sadaka. Maswahaba wakashangaa wakamwambia, hivi mmoja wetu afanye mambo ya shahawa yake, afanye starehe zake juu ya kitanda, kisha alipe juu ya starehe kama hizo na hanasa kama hizo? Mtume naye akawauliza maswahaba akamwambia, mwaonaje lau kama maji yale yale bwana kama yule atakwenda kuyaweka kwa mwanamke wa haramu, atapata thawabu, atapata madhambi? Bila shaka atapata madhambi. Mtume akamwambia hivyo hivyo, akiyaweka mume, akiyaweka kwa mke wake maji kama yale, anapata thawabu na inakuwa ni sadaka. Kwa hivyo chochote kizuri unachofanyia mke wako yahesabiwa kuwa ni sadaka. Kila lile ambalo kwamba litamfurahisha, hata kusmile na yeye, kumchekesha, ukacheka na yeye akacheka, tayari wahesabiwa wewe ni mwenye kulipwa ujra na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sote wale ambao tuko na wake zetu tuweze kuwatekelezea zile hukuki zote tunazotakiwa, na tukifika majumbani mwetu sisi na bwana harusi pia tuwakumbushe wake zetu waweze kuzitekeleza responsibility zote zile ambazo wametakiwa watutekelezee sisi, kwa sababu haya majukumu tumetakiwa tutekelezeane. Si mume tu amtekelezee mke wake wala mke amtekeleze mume, bali ni sote tutekelezeane. Na ikiwa tutatekelezeana hukuki kama hizi, basi ndipo pale utaliona jahazi lako la ndoa limesafiri vizuri kabisa mahali Mawimbi utajua namna ya kuruka, ikiwa ni shwari utajua hapa nifanye nini, labda nitie pondo au nitie kafi zile. Ala kuli hali utaweza kusafiri na jahazi kama hili vizuri kabisa, kwa sababu ya kule kutekelezana hukuku. Kila mmoja ajitahidi mwenzake asiudhike. Kwa haya machache, nina imani kuwa nimeweza kufikisha ujumbe kama namna nilivyoamrishwa na wazee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu akijalie kiwe ni kizazi cha kheri kupitia ndoa hii. Mwenyezi Mungu awape masikilizano, Mwenyezi Mungu awape furaha katika maisha ya ndoa mpaka wahitimishane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu astaghfirullah. Muhammad Ali Daud. Sema naam.
Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikane kwa wema, na ikiwa itatokea sababu na hatuliombi hilo, insha Allah Mwenyezi Mungu aidumishe ndoa yenu mpaka muhitimishane kwa wema insha Allah. Lakini lau kama itatokea sababu ya kuachana, basi iwe kwa wema. Sema naam.
Naam.
Muhammad Ali Daud, nimekuoza Nabila Daud Ejore kwa idhni yake na kwa idhni ya wali wake kwa mahari muliosikizana.
Naam.
Sema nimekubali kumuoa Nabila Daud Ejore kwa mahari tulosikizana.
Nimekubali kumwoa Nabila Daud Ejore kwa mahari tulosikizana.
Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bikhair.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Karibuni, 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 karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni harusini, karibu nyote wageni harusi kusherehekea. Karibuni, karibuni, karibuni harusini, karibu nyote wageni harusi kusherehekea. Milango twaifungua wageni kupokelewa, harusi kusherekewa, kufuata yetu sheria. Katuruhusu habibu kwa amri ya Wahabu, tufanyeni ya taibu, mazuri kufurahia, mazuri kufurahia. Karibuni, karibuni, karibuni harusini, karibu nyote wageni harusi kusherehekea. Karibuni, karibuni, karibuni harusini, karibu nyote wageni harusi kusherehekea. Imbeni hata sifuni na nyoyo ziwe makini, hiyo ni yake idhini Mtume wetu nabia. Tucheze yetu harusi, tusipitishe kiasi na tusifanye maasi, tupate kubarikiwa, tupate kubarikiwa. Karibuni, karibuni, karibuni harusini, karibu nyote wageni harusi kusherehekea. Karibuni, karibuni, karibuni harusi kusherehekea.